Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo ninakuletea ibada hii kutoka hapa Arusha katika shule ya sekondari Edmund Rice, mahali ambapo mkutano mkuu wa UKWATA Taifa ulifanyika kuanzia tarehe 9 na leo ni hitimisho la mkutano huo. Iko ibada maalum kabisa ambayo tutakuwa nayo wana UKWATA pamoja na viongozi wa wachungaji na walimu walezi watahudhuria. Mkutano huu pia tutakuwa na kwaya za UKWATA ambazo zitaimba na kumtukuza Mungu. Nikukaribisha katika ibada hii ili tuweze kubarikiwa pamoja tunapomtukuza Mungu kwa nyimbo na kwa neno. Ninaitwa Mchungaji John Kamoyo kutoka CCT, idara ya habari na mawasiliano. Karibu tubarikiwe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni tuanze ibada yetu ya siku ya Bwana, lakini ibada ya kufunga mkutano wetu wa 55 wa UKWATA wa Taifa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo anasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, naungama kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu kwa mawazo na maneno na matendo. Unirehemu na kusihi kwa ajili yake Yesu Kristo, unisamehe dhambi zangu zote, unisafishe kwa Roho Mtakatifu wako, uiwishe dhamiri yangu na uniwezeshe kuwasamehe majirani zangu, ili niweze kukutumikia wewe katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen.
Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, aliyetuhurumia na kumtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani, ametusamehe dhambi zetu zote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, katika jina la Yesu tunalihimidi na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya zawadi nzuri ya siku ya leo. Haikuwa rahisi kwetu kwa akili za kibinadamu kuwepo mahali hapa salama. Umetulinda, umetuamsha tukiwa wazima na wenye afya. Ndipo tunakuja mbele zako Bwana Yesu tukisema asante kwa ajili ya upendo huo. Hata tunapoendelea na ibada mahali hapa Bwana Yesu, tunajikabidhi kwako, uliye kiongozi mwema na mchungaji mwema, ukatuchunge, ukatuongoze watoto wako. Neno lako la uzima likatufae katika maisha yetu tangu sasa na hata milele. Amen. Tumuombe Bwana katika amani. Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. Mungu, utusaidie, utuokoe, utuhurumie.
Kae nanyi.
Neno la Mungu kutoka Zaburi ya 122 mstari wa kwanza hadi ule wa 9 nasema: nilifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya milango yake, e Yerusalemu. E Yerusalemu, uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko wapandako makabila ya Bwana. Kama ulivyowaamuru Waisraeli, walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya ukoo wa Daudi. Kama ulivyowaamuru Waisraeli, walishukuru kwa jina la Bwana. Maana huko ndiko vilivyowekwa viti vya enzi vya ukoo wa Daudi. Uombeeni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Amani na ikae ndani ya ukuta zako, na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu, niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu, nitakuombea mema. Na hili ndilo neno la Mungu.
Najua matendo yako, hauko moto wala baridi. Nayajua, Bwana Mungu anasema, usipotubu ninakuja na ujira mkononi, na ujira mkononi. Nayajua matendo yako, hauko moto wala baridi. Nayajua, Bwana Mungu anasema, usipotubu ninakuja na ujira mkononi, na ujira mkononi.
Najua matendo yako, hauko moto wala baridi. Nayajua, nayajua. Bwana Mungu anasema, usipotubu ninakuja na ujira mkononi, na ujira mkononi. Nayajua.
Najua matendo yako, hauko moto wala baridi. Nayajua, nayajua. Bwana Mungu anasema, usipotubu ninakuja na ujira mkononi, na ujira mkononi.
Hata pale ninapokosa unaniita
Aya ile ya 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Ndilo neno la Bwana.
Sikilizeni neno la Mungu kama ilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 7. Tutaanza kusoma mstari wa 17 hadi 23. Semeni atukuzwe Bwana. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Ndilo neno la Bwana.
Tukiri pamoja imani ile ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tuketi. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, Mungu akinilia,
Yetu na uliye Baba yetu, unao tutazama kwa neema tu. Asante kwa ajili ya asubuhi njema hii. Katika siku yako hii umetuweka mahali hapa, ukatupandisha katika mlima huu ili tuweze kukusikia ukitufundisha. Na inua moyo wa kila mmoja aliyeko mahali hapa ili uweze kusema naye katika makusudi yako, umpe kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Uhimidiwe, utukuzwe wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Neno la Injili kutoka Mathayo sura ya 7 ukianzia mstari wa 17 na kuendelea, anasema mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Miti hii ni tofauti na matunda yake ni tofauti. Hakuna mti mwema unaoweza kuzaa matunda mabaya, wala hakuna mti mbaya unaoweza kuzaa matunda mema. Anazungumza habari ya kuzaa matunda. Kitakachoulizwa baada ya maisha yetu hapa duniani sio kwamba uliishije, ulizaa matunda gani? Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, kitakachoulizwa kwako katika huduma na wajibu ulioitiwa, je, ulizaa matunda gani? Wachungaji, tutakachoulizwa katika huduma yetu, je, tulizaa matunda gani? Wanafunzi mlioko hapa mtaulizwa, je, ukiwa mwanafunzi ulizaa matunda gani? Sasa leo ni siku yetu ya mwisho katika mkutano wetu huu wa 55, na tumesikia ya kwamba mwezi uliopita, mwezi wa 5, mwisho wa mwezi, Jumapili ile ya mwisho wa mwezi, tuliadhimisha siku ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania, jumuiya ambayo ndiyo imetufanya sisi sote kuwa mahali hapa. Tumekutana hivi kwa sababu jumuiya hii imetengeneza mfumo na utaratibu unaotuwezesha sisi sote wa madhehebu wanachama wa jumuiya kukutana kwa jinsi tunavyokutana. Tunavyokutana hivi, tungewaambia wachungaji wetu wasimame. Unaona mivao yetu, hata namna tulivyovaa inawezekana ni tofauti. Tunavaa hivi katika umoja wetu na tunatambuana hivi katika umoja wetu, na tunatakiwa kuheshimiana na kuthaminiana hivi katika umoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi mlioko mahali hapa, walimu mlioko mahali hapa, mnatoka maeneo mbalimbali, mnatoka madhehebu mbalimbali, mnatoka makanisa mbalimbali, lakini makanisa ambayo yanaamini juu ya umoja katika Yesu Kristo. Na mimi leo nilipanga nizungumze kidogo kwa nini tumeokolewa. Tumeokolewa ili tutembee katika umoja wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa ili tutembee katika umoja wetu katika Yesu Kristo. Na nilichagua neno kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Sogeze. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, katika yote na ndani ya yote.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ili waliookolewa, nazungumza na watakatifu wanaokwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe, amen. Hebu punga hivi kama unakwenda mbinguni, maana wewe umeokolewa. Ili sisi tuliookolewa na Roho Mtakatifu, maana tumesema Roho Mtakatifu kwa maisha ya ushindi. Sisi ambao tumeshindiwa maisha haya na Roho Mtakatifu, ili tuweze kutembea katika umoja, Roho anatujalia kuwa na sifa bainifu. Tataja ziko nyingi, lakini nitazungumza leo sifa mbili tu. Sifa ya kwanza ambayo Roho Mtakatifu anawataka waliookoka, anawataka wanajumuiya ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania wawe nayo ili waweze kutembea pamoja, ili waweze kuzaa matunda mema, si mabaya, ili waweze kuzaa matunda yanayokaa tena mengi sana na yanayodumu. Wanatakiwa kuwa na sifa ya kwanza inayoitwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo katika neno tulilosoma anazungumza juu ya unyenyekevu. Ndugu zangu, kuwa mnyenyekevu haina maana ya kwamba wewe ni mtu dhaifu. Wako wanaofikiri wakiwa wanyenyekevu wataonekana ni dhaifu katika mambo fulani fulani. Kuwa mdhaifu sio kuwa mnyenyekevu, sio udhaifu, bali mtu anajidhili kwa sababu hataki kujionyesha ya kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, yule anayetaka kuwa mnyenyekevu sio kwamba ni mtu dhaifu. Anataka asijionyeshe kwamba yeye ni bora kuliko wengine. Mwalimu anataka kujionyesha kwamba yeye si bora kuliko wengine, yaani wengine anapotazama akijilinganisha na wengine, yeye si bora kuliko wao, lakini wao pamoja naye ni bora katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa sababu hiyo, ninajua wako watu ambao hawawezi kunyenyekea kwa sababu wanafikiri kwamba unyenyekevu utawafanya kuwa dhaifu. Watu hawa maisha yao yote yamejaa mapambano. Mtu yeyote yule ambaye hathubutu mahali fulani kunyenyekea, maisha yake yamejaa mapambano. Haijalishi yuko katika mazingira gani, hata akiwa katika mazingira haya anaelezwa neno tu, lakini kwa sababu maisha yake yamejaa mapambano, ni lazima aulize swali, kwa hiyo kwa nini? Kwa nini iwe mimi? Wakati wote amejiandaa kwa mapambano. Wako watu ambao hata katika neno linapohubiriwa, hapa tunapohubiri sasa, wako watu wanauliza hivi, kwa nini amesema hivi? Wamejiandaa kwa mapambano. Kwa hiyo wanapambana si na maneno ya wanadamu, wanapambana hata na maneno ya Mungu, wanapambana hata na Roho Mtakatifu. Wako walimu wanapambana na wakuu wao wa shule, lakini si na wakuu wa shule, wanapambana hata na wajibu waliopewa, wanapambana hata na masomo wanayofundisha, wanapambana nayo. Maisha yamejaa mapambano. Wanaifanya safari ya kutembea pamoja iwe ngumu. Yesu anatufundisha kwamba kujidhili ni tabia njema kwa kila aliyempa Yesu maisha yake. Katika maisha yake Kristo alionyesha Unyenyekevu ndio msingi mkubwa wa mambo makubwa manne. Unyenyekevu ndio msingi wa mambo makubwa manne. Unyenyekevu ni msingi wa utumishi wetu. Huwezi ukatumika sawasawa mahali popote ambapo Mungu amekukusudia kama huna unyenyekevu. Utumishi wako utakuwa na walakini kama huna unyenyekevu. Utaingia katika mabishano yasiyo na msingi, utabishana hata na wajibu wako uliopewa kama sio unyenyekevu. Lakini unyenyekevu ndio msingi wa heshima. Tunaheshimiana hivi tunavyoheshimiana kwa sababu ya unyenyekevu. Ukaangalia viongozi wako wanaokuongoza, utagundua ya kwamba wengine umri wao ni mdogo kuliko wewe. Usipokuwa mnyenyekevu, utahitaji wewe uwe wao na wao wawe wewe. Katika maisha ya kawaida, mwalimu anatazamia mwanafunzi awe na heshima kwake. Katika maisha ya kawaida, mzazi anatazamia mtoto awe na heshima kwake. Lakini katika maisha tunayoishi haya, kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, wako wanafunzi wengi, wako watoto wengi nyumbani hawana heshima kwa wazazi wao. Wanakosa unyenyekevu hata katika amri ya msingi inayowahusu kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili miaka yako ya kuishi hapa duniani iweze kuwa mingi. Hilo tu wanashindwa. Wako wanafunzi wengi wanashindwa kuwaheshimu walimu wao. Mwanafunzi aliyehudhuria kongamano hili la 55 la UKWATA anatakiwa kuwa mfano na kuonyesha hilo zaidi kuliko mwingine yeyote, kwa sababu anatoka hapa Arusha akiwa amepokea nguvu za Roho Mtakatifu na ushindi nyumbani. Lakini ndugu zangu, unyenyekevu ni msingi wa staha. Staha ni yaani, unamuona mtu jinsi alivyo, namna na jinsi alivyo, alafu unamstahi katika namna yake alivyo, unamstahi na unamkubali, anakuwa sehemu yako. Sasa siku hizi watu wamekosa staha, watu wamekosa staha. Hakuna anayembeba mwenzake kama jinsi alivyo, amuone ana thamani sawa na yeye. Na pia unyenyekevu ni msingi wa upendo. Nitakapozungumza ile sifa ya pili, nitakaza mambo haya. Ndugu zangu, Kristo anatutaka tuwe waungwana, yaani tuwe na roho na tabia ya kuwafikiria wengine kwanza. Kabla hujamfanyia mtu kitu chochote, kabla hujafanya kitu chochote kwa mwingine, jiulize, hivi matokeo yatakuwa ni nini? Punga namna hii. Mwalimu, kabla hujafanya jambo lolote kwa mwanafunzi, fikiri, hivi matokeo yake yatakuwaje? Hivi matokeo yake yatakuwaje? Matokeo ya mwisho wa jambo hili yatakuwa ni nini? Kaka yangu mimi alisoma Same Sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne miaka hiyo ya 70 na akafaulu kwa division 1 ya pointi 7. Akapelekwa Ya sekondari Kibaha. Wakati ule Kibaha ni taasisi ya elimu. Yuko ndugu baba yetu katika ukoo mdogo alikuwa anaishi pale ndani ya taasisi ya elimu. Ana watoto wako pale na ana binti mkubwa amekuwa yuko pale. Sasa ndani yule alipotumwa kwenda kule kusoma, ametumwa mahali ambapo kuna ndugu, kuna baba. Kwa hiyo akawa anakwenda nyumbani kwa baba, alafu anasindikizwa na dada. Kumbe mmoja wa walimu wake anayefundisha hesabu anachumbia huyu dada, na huyu dada yetu anamkataa yule mwalimu. Sasa mwalimu alipomuona huyu na yule akasema, aha, nimejua, kumbe huyu kijana ndiye anayeniharibia ramani yangu, anayeniharibia ramani yangu. Kwa hiyo akaamua achukue hatua ambazo hakuzifikiri sana kwamba hivi matokeo yake yatakuwa nini. Huyu jamaa alikuwa kichwa kichwa kweli kweli. Mwalimu akamwambia, ninapokanyaga mlango wa darasa tunapishana, wewe unatoka, mimi naingia. Akafanya hivi kwenye mtihani, kwenye kujaza, wakati ule kulikuwa na kujaza assessment continuous ili ziende wizarani, alama utakazopata kwenye mtihani na hizi zitajumlishwa, alafu utatafutiwa wastani. Mwalimu yule akawa amemjazia alama za chini kuliko wanafunzi wote darasani. Sasa wenzake wakashangaa, hivi inawezekana? Mbona mtu ana perform, imekuwaje? Hawakujua mgogoro uliopo. Matokeo yake alipofanya mtihani, matokeo yalipotoka akapata 1 ya pointi 3. Sasa pamoja na lile somo aliyofukuzwa ana A, akachaguliwa kwenda UD, akaenda engineering, akamaliza masomo shahada ya kwanza, akawa mwanafunzi bora, akabaki, akaenda Canada akachukua shahada ya pili, akarudi. Sasa akawa assistant lecturer. Sasa alipokuwa mkufunzi, yule mwalimu akatoka anakwenda shule kusoma, akafika chuo kikuu. Alipofika chuo kikuu, mkumbuke wakati wetu ule wa zamani, walimu wa diploma walikuwa wanafundisha A level kwa sababu bado walimu wa shahada walikuwa wachache. Sasa anakwenda shahada, anafika anakuta mwalimu wake wa hesabu atakayemfundisha darasani ni huyu mwanafunzi aliyekuwa amemfukuza darasani. Unafikiri ni nini kinatokea? Halo, halo, Bwana atusaidie. Alafu akamwambia mwalimu, jiandae kudisko muhula huu. Mwalimu akatetemeka kwa sababu akajua ni kweli atadisko. Lakini baadaye akamwita akamwambia, mwalimu, katika maisha yako hivi, hujui kesho yako. Mheshimu kila mmoja unayemkuta mahali, kwa sababu hujui hatima ya maisha yako inaweza kuwa mikononi mwako. Na yeye akaamua jinsi anavyoamua. Walimu tunapowahudumia hawa, tuwahudumie katika roho ya kufikiri hivi matokeo ya baadaye yatakuwa nini. Lakini wanafunzi mnaohudumiwa pia, fikirini kabla hamjamtendea mwalimu, matokeo ya kesho yake yatakuwaje? Hatima ya maisha yangu yatakuwaje? Wengine mnaweza mkamaliza na education, mkapelekwa kufundisha shule, ukamkuta mwalimu ndiye headmaster na kule ulimtukana. Unaweza kupelekwa ukafanye kazi wizarani, ukamkuta mwalimu uliyemtukana na kumwambia tutazinguana ndiye katibu wa wizara.
Maisha haya yanahitaji kuheshimiana, yanahitaji kuvumiliana, yanahitaji kupendana. Mpe Yesu makofi. Sifa ya pili ni uvumilivu. Nilizungumza juu ya staha, naomba nizungumze juu ya uvumilivu. Ndugu zangu, uvumilivu unatuwezesha kustahimili, yani kubeba. Uvumilivu unatuwezesha kubeba, yani kubeba ni zaidi ya kuvumilia. Uvumilivu unatuwezesha kubeba tabia, mienendo na makosa ya wengine. Kila mtu amezaliwa katika familia fulani na katika makuzi yake amekuwa na tabia fulani. Tunapokutana pamoja, ziko tabia ninazozipenda kwako, ziko tabia nisizozipenda kwako, na inawezekana zile nisizozipenda kwako ni nyingi zaidi, lakini tuko pamoja. Wanafunzi, mjue mnavumiliana na mnavumiliwa na wenzenu, na walimu wanawavumilia tabia. Kama hatutaweza kupewa nguvu za pekee za Roho Mtakatifu kubebana katika tabia, hatuwezi kuishi pamoja. Ndio maana neno linasema rejeshaneni kwa upendo na kwa upole. Mwambie mwenzako, acha ujuaji. Bwana na waombea vijana hapa mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi na kwa jina lake. Roho Mtakatifu amkamate tangu sasa, kwa kuwa amekuwa kiumbe kipya na kwa kuwa amemkiri Roho anayemshindia katika maisha, ameni yake itabaki kuwa hivyo siku zote. Uso wako uweze kumtangulia kila mmoja wetu katika maisha yake, katika shughuli zake. Watangulie wanafunzi katika masomo yao, watangulie walimu katika majukumu yao, watangulie wachungaji katika majukumu yao, watangulie ndugu zetu wengine wowote, kila mmoja kwa namna na jinsi yake. Uhimidiwe, utukuzwe, maana hutuachi wakati wote. Mungu, tunajiachilia mikononi mwako. Tunapomaliza kongamano letu hili la mwaka huu, yale uliyoyaweka ndani yetu yakazae matunda na matunda yake yakapate kukaa. Ni kweli hakuna mti mwema unaoweza kuzaa matunda mabaya. Ndipo ninaikataa ile roho ya yule mwovu Ibilisi anayetaka kuingiza mapando yasiyo yako. Tunayang'oa hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaifunga milango asiweze kupenya mahali popote, iwe katika akili, iwe katika mwili, iwe katika fikra, iwe mahali popote. Tunaifunga roho hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu yako Yesu itufunike, uso wako tutangulie, na sisi twende pamoja nawe, e Bwana. Uhimidiwe, utukuzwe wewe Mungu uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwanza tutamshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo yote ambayo ametujalia kumtolea, na tuombe. E Bwana, ukuu, nguvu, heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vitu vyote mbinguni na duniani ni vyako. Vitu vyote vinatoka kwako, nasi tunakutolea. Tunaomba Mungu wetu ukazipokee sadaka hizi ambazo watoto wako wamekutolea kwa moyo wao wote. Tunaomba ukazibariki sadaka hizi, ukawabariki na wao walionyoosha mikono yao kukutolea. Na endelea Mungu wetu kuwaongoza katika njia iliyo njema kama neno lako lilivyotuongoza siku ya leo, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amani ikae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali tumshukuru Bwana Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, kwa kutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliouumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutwaa utu wetu, ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wako. E Baba, tunakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni tunakutukuza na kukusifu daima tukisema: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu.
Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa ajili ya rehema zako kuu ulimtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie e Baba wa rehema, tunakusihi ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani. Yeye usiku ule alipotolewa aliutwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Baba, kufa kwake twakutangaza, kurudi kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu na wewe e Bwana. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya dhabihu timilifu ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujaze Roho wako Mtakatifu ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Tusali wote sala ya Bwana. Utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Mwana kondoo, tuseme maneno yale wote. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Tusali ile sala. Hatustahili kuikaribia hii meza yako, Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Twae mle mwili wa Bwana na kuinywa damu yake ya thamani. Amen.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako. Muhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Wa milele, sifa zako na upendo, fadhili na rehema. Wewe ulisimika viongozi kwa kazi yako tangu kale, na sasa tunakuomba uwaongoze na kuwaangaza kwa Roho wako Mtakatifu wenzetu hawa wanapoanza kazi ya uongozi katika UKWATA Taifa, waanze kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo. Wabariki kwa kazi hii ili waitende kwa uaminifu na kwa bidii zao zote. Wasaidie wewe kama mwamba imara katika kukabili mambo yote ya UKWATA Taifa. Wajaze sasa Roho Mtakatifu wako ili katika uongozi wao waimarike bila kutikisika. Wajalie hivyo katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Na sasa kwa mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo kwa njia ya kanisa lake, ninawatangazia ninyi mliopiga magoti sasa kwamba mmekuwa viongozi wa UKWATA Taifa Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda niwapongeze sana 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 tu kwa yote mema ambayo yamefanyika hapa. Mmekuwa na mambo mengi sana ya kufanya kwa pamoja, lakini imekuwa ni baraka, na kwa uvumilivu wenu na kwa utayari wenu, sisi kama viongozi katika jumuiya ya Kikristo tunapenda tumshukuru sana Mungu kwa ajili yenu, na hongereni sana, naomba mjipigie makofi wenyewe. Na basi tumshangilie Mungu wetu kwa sababu amewezesha mkutano wetu umefanikiwa kwa 100%. Kama baba yenu na kama mtendaji wenu mkuu wa jumuiya ya Kikristo, ninapenda nimshukuru Mungu na niseme kwamba mkutano wetu sasa umefikia mwisho, na ninaufunga katika jina la Mungu Baba na Mwana na nani jamani, na Roho Mtakatifu. Amina. Basi.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, na leo nimewaletea ibada hii kutoka hapa Arusha, shule ya sekondari ya Edmund Rice, mahali ambapo mkutano wa UKWATA Taifa ulifanyika. Ibada imefikia mwisho, ibada imekuwa ya baraka kubwa sana, ibada ambayo imemtukuza Mungu. Baba Askofu Charles Mjema ameleta neno la Mungu na katibu mkuu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania Dr. Moses Matonya amefunga mkutano huu. Kulikuwa na mashindano ya nyimbo na ngonjera na vitu vingi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kufuatilia ibada hii. Mimi ni mchungaji John Kamoyo kutoka CCT, idara ya habari na mawasiliano. Nyuma yangu ni wana UKWATA ambao baada ya mkutano sasa wanajiandaa wengine kuifahamu Arusha na wengine kusafiri. Mungu akubariki sana kwa kuwa pamoja nasi. Amina.